Unatakiwa uchague jambo moja kati ya haya mawili ukiwa kama mfanyabiashara pale ambapo umeenda kumtafuta specialist wa logo design na wewe biashara yako inahitaji logo. Sawa? Unatakiwa ujue kwamba hiyo logo ambayo unaenda kudesigniwa ni either iwe specific kwa ajili ya hiyo biashara tu au iwe yenyewe ina apply katika biashara zote ambazo unazokuwa utazifanya au ambazo utakuja kuzifungua pale baadaye. Mfano, unaweza ukawa hujanielewa vizuri, lakini ngoja nikutolee mfano. Mfano, tuseme una cosmetics products zako ambazo unafanya kwa muda huu, si ndio? Ni either utengenezewe logo ambayo itakuwa imebase katika zile cosmetics au kwenye zile beauty products nasema, au utengenezewe logo ambayo hata kesho ukianzisha product zingine au ukianzisha biashara nyingine, ile logo inaweza ikawa inafanyaje, ina apply na kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako, either utengeneze logo ambayo iko specific au utengeneze logo ambayo itakuwa general. Yaani kampuni yako hata leo ianzishe kuuza baskeli, hata kama leo ianzishe kuuza magari, hata kama leo ianzishe kuuza nguo, ile logo inaenda inafanyaje, ina apply. Na ukitaka option moja wapo kati ya hizo mbili, unajua pa kunipata. Follow for more videos.